Ambacho wengi wanakikumbuka zaidi ni kile ambacho nilisema ikifika saa 2 asubuhi, shabiki wa Yanga hajaamka, basi vunja mlango, huenda amejinyonga. Hiko ndo ambacho nakuacha nacho na hiko ndicho ambacho watu wengi kweli kweli wanakikumbuka.
Naam, huyo ni Media and Communication Manager wa klabu ya Simba ambaye leo ametambulishwa rasmi kuchukua mikoba iliyokuwa imeachwa na Haji Manara. Kiema, bora sikia kuna tabasamu. Kuna picha unaiona nini eh?
Ya, kuna kitu nakiona. Naona tena mitandao inaenda kuchangamka.
Naona mitandao inachangamka.
Mitandao inaenda kuchangamka.
Vijio vya kidijitali.
Ya.
Ndio ladha soka letu. Vijembe, maneno ya hapa na pale.
Ninataka sana porojo na propaganda eh.
Ndo watu wanahamasika, ndo Watanzania wengi katika football tumejiaminisha hivyo.
Sasa zile ni porojo na propaganda, lakini watu wanaziamini.
Na wanafurahi kweli kweli.
Ndio maana unaweza kukuta tunatengeneza taifa la wagonjwa wa moyo miaka ya usoni. Mioyo inatanuka sasa, watu wanaaminishwa vitu sivyo, wanakuja baadaye mtu moyo umetanuka huo, baadaye watu pale Jakaya Kikwete pale Muhimbili foleni, na ukimfuatilia wewe vipi, ni shabiki wa timu gani? Ah ah. We mpira wewe ndio unasababisha tatizo hili.
Na ukiwa afisa habari afu hujachangamka changamka, mashabiki wako wenyewe wataanza kukuzodoa kwamba yule amepoa sana kama unajua mgonjwa.
Kwani afisa habari hivi lazima uwe mpiga tantalila?
Kwa soka letu eh?
Lazima uwe maneno maneno fulani ya kifedhuli nini ndio unaonekana uko vizuri au inakuwaje?
Kila soka lake, kila soka katika taifa la utamaduni wake Luambano.
Huu utamaduni umeanza lini?
Kwa sababu tayari nature ya Simba na Yanga ni utani, utani ambao lazima
Wewe unaamini utani una afya?
si mbaya kama hautokuwa una lengo baya.
Tani mnashindia timu yenu, mnashindia mihogo. Mnalala wapi?
Wakati fulani, wakati mwingine maneno kama hayo yanakuamsha.
Una afya utani huo?
Unasaidia kuacha kula mihogo. Ya jamani, mnasikia tunavyotukanwa huko.
Timu yenu timu gani? Linashindia mihogo. Wewe unafikiri utani una afya?
Inasaidia kwa sababu hata wakati labda kwa mfano Yanga walikuwa wanachukua michango kwa ajili ya kuendesha timu ili wasaidia watu wengine wakaona kuna haja
Inasaidia?
Bakuli.
ya kuondoa ili bakuli. Leo hii huoni kama kuna utani tena ule.
Wameondoka Manzese wako Afrika. Walitaniwa sana wana kama Manzese wakaona Kwani Manzese walikuwa hawalali Luambano?
Wanalala usiku.
Wanalala.
Walikuwa hawali.
Wanakula.
Wanakula.
Sasa kilichoondoa nini?
Na Manzese ni Dar es Salaam, Tanzania vile vile. Tena town kabisa.
Kwa hiyo haya matani yetu yaendelee, lakini watu wasisahau pia kuwa kuna kutakiwa maendeleo.
Sehemu moja maarufu sana.
Utani uendelee.
Lakini maendeleo pia yanatakiwa kwenye klabu husika na mchezo kwa ujumla. Lakini tuendelee kutaniana kwa ajili ya, unajua mkiwa mnataniana mnakuwa na room ile ya kuepuka kugombana. Sababu tukiwa serious sana bana, usilete mambo yako hapa. Kama tumeshazoea utani utatania.
Kwanza mimi sasa mambo washabiki wa mpira shaacha mimi.
Shacha.
MCB TV hiyo.
Userious ukiongezeka.
Mimi nafuatia soka la Ulaya, soka lile la majungu majungu ile mimi nalitaka, sitaki bwana. Kumbe timu yake bovu linapigwa pigwa.
Kwa hiyo utani huu ambao hauna na nini ni mzuri kwa sababu unaongeza ukaribu pia. Yaani wewe ukiwa unajisikia unaenda kumtania.
Ila kuna mahala sasa unakuwaga vita unajua eh.
Wanakuwa personal.
Sasa wewe tena wanakuwa nani? Hiyo inakuwa sasa ndio ile unakuwa serious sana kwenye masuala ya soka.
Sasa si ndio ile mtu kaaminishwa. Kajazwa kajazwa kajaa. Kenda pale kabutuliwa, mtu anatoka pale.
Asema kuna wakati kweli ilifika stage.
Kenda na matokeo, kajazwa kajazwa kenda na matokeo yake mfukoni pale. Kapigwa mtu. Mtu anatoka pale anaambiwa ukimtazama wewe kwako Mbagala, mtu anaelekea posta. Wewe uko wapi? Sasa mtu kama wewe mfuate mwambie, umepigwa. Bana.